Sasa kwenye ishu ya namba 6, yani jezi namba 6 kwa Young Africans, jana tulikuwa na afisa habari wa kikosi cha Young Africans, wananchi hawa, na tulipata nafasi ya kuzungumza naye. Alikuwa katika kipindi cha Dimbani, akaeleza kwa uzuri kabisa ili umfahamu vizuri huyu namba 6 ni nani. Sasa hivi kwanza tukamsikilize kuhusiana na usajili wa namba 6, mchezaji ambaye atakuja kuvaa jezi namba 6, huku akisisitiza kuwa mchezaji huyu hatoki East wala Central Africa.
Kwa kawaambieni wa Tanzania ambao wametengeneza tetesi wote wawili hao, wote wawili wataja wote na kuthibitishia ili liishe.
Wanakutazama.
Ya, bora ulimalize.
Mimi si ndo nimesema hawapo hao. Wote wawili wasema.
Wa Sudan na yule wa kule.
Shekhe, iwe Sudani, iwe Kameruni, iwe wapi, hawapo.
Aiyo.
Swali lingine unalo? Sasa kama huna nimuelezee mchezaji wangu.
Ueleze.
Hayupo East. Hayupo hapo umesema Central, hayupo.
Alibakiza sehemu moja, alibakiza North.
West, Central.
Hayupo. Nimekwambia East and Central Africa itakwenda kushtuka. Yanga imewezaje kupata quality ya namna hii? Na wahakikishia leo nimekaa hapa. Kwa hiyo nimewapa assignment mpaka leo hamna aliyefanya.
Assignment.
Majina mtaja mnakosea na hamjisaishi, mnaenda mbele.
Umesikia kwa uzuri kabisa akiwa anajinasibu kwamba huyu bwana akimshusha kwanza hatoki East wala Central, eh? Tafsiri yake kama ni sio East wala Central, manake Congo haimo, Kenya, Uganda, Burundi, Tanzania yenyewe pia haimo, si ndio? Na akisema Central pia manake hata Sudani pia, eh? Si Afrika Mashariki na Kati? Hatoki maeneo haya, si ndio?
Manake hata South Africa anaweza kupatikana hajaiweka.
Kule hajaiweka sasa. Yaani tafsiri yake manake ni South na kaskazini kule.
Lakini Tagato, Yanga haina uwezo wa kumchukua mchezaji mwenye asili ya kaskazini.
Sasa.
Labda tu huyo atakuwa ni mchezaji. Yanga haiwezi kuchukua mchezaji ambaye ana asili ya kaskazini.
Gwamaka watu hawajakusikia vizuri. Hebu iweke vizuri kwanza hiyo, watu wakusikie.
Yanga haina uwezo kwenda kumsajili mchezaji ambaye ana asili ya kutokea kaskazini. Labda iwe hivi, huyo mchezaji anacheza ligi ya kaskazini. Kwani Khalid Aucho si alishawahi kucheza ligi ya kaskazini Misri, na nilikuwa ni Uganda. Hapo mimi nitakubaliana nao, lakini unaambia maana yake ukipiga hesabu za wachezaji wa kaskazini, unapiga hesabu za asili ya Misri, Tunisia, Morocco, Algeria na vilabu vingine, si ndio, vinavyotokea kule. So mchezaji mwenye asili ya kule ni ngumu sana kuja kucheza ligi ya Afrika Mashariki ama kuja kucheza kwenye klabu.
Gwamaka unaweza ukashangaa watu wamemleta Hamdi Fati huyu hapa.
Hamdi Fati yupi ambaye anacheza kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Misri?
Al Ahly pia.
Ndio huyo amlete pale? Haiwezekani. Hawana uwezo kwa sababu cha kwanza bajeti za wale wachezaji ni kubwa sana. Yaani wewe unamtamanisha vipi mchezaji ambaye anacheza katika ligi ya nyumbani, ligi yenye thamani, ligi ambayo ina uwezo wa kuzileta fainali za shirikisho na klabu bingwa kwenye mataifa yao kila kukicha.
Sawa.